Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili ni Salim Amin Salim, chairman wa Old Town Beach Management Unit, na leo tuko katika kongamano la Tononoka ambalo ni kongamano tumealikwa na Kenya Port Authority kuhusu masala ya upanuzi wa berth yetu ya Kenya Port Authority ambao ni berth 19B, na tumekuja kusikiza na kutoa maoni yetu kama jamii, kwa sababu tunaona katika masala ya ujenzi yanatuaffect sana kama wavuvi, na hatushughulikiwi ama hatupatiwi kipaumbele katika kuangaliwa ni jinsi gani ambao tutadhurika na jinsi gani ambao tutaangaliwa ili tuweze kuboresha maisha yetu. Jinsi wanavyofanya kitu kama hichi, ndio tumekuja ili tueleze ile expression yetu na tuangalie ni njia gani tutashirikiana ili tuweze kufaidika. Lakini hii ni salamu lazima iweze kujulikana na tuweze kuonekana yale madhara ambayo twapata, kwa sababu ni jambo ambalo laendelea kila siku, lakini ni kitu ambacho tumekuwa tukiumizana ama tukiwa tunazoroteka katika jamii ya uvuvi kila siku. Berth zinatengezwa, kunafanyika dredging, lakini hatukui compensated ama tunawekwa nje, wanatafutwa wale wachache kidogo. Yani KPA imekuwa ikifanya kitu ambacho kinaitwa divide and ruling, wakigawanya hizi beach management ili mradi wale wachache waweze kupata, lakini wingi waweze kuachwa nje. Na hilo ndo jambo tumekuja kipamoja kama beach management ya Old Town pamoja na wanachama wetu na wananchi wote wamekuja kwa ajili ya kuzungumza yale madhara wanaopata na ni jinsi gani wanataka ili iwe wapate kuboresha yale maisha yao kama jamii ya uvuvi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili mimi naitwa Anwar Mohamed. Mimi ni captain mvuvi na ni vice chairman wa Old Town. Mimi sina mingi ya kusema kwa sababu ndugu yangu chairman ashazungumza. Mimi nitachangia tu kidogo. Mimi nitazungumza swala hili wakati hawa jamaa wakiwa wanafanya hiyo mambo ya drainage, wanachimba, wakija pale nje baharini, utapata hizi meli za hawa China wanakwenda kumwaga ule mchanga ama lile tope. Basi kisheria wanafaa waende mbali zaidi wamwage ule uchafu, lakini utapata wao wanamwaga katika sehemu zile zile ambazo sehemu sisi tunafanya uvuvi, na inabidi wanaharibu zile corals, wanaharibu zile nyumba za samaki, na inabidi kama sisi wavuvi huwa tunapata hasara kubwa sana. Unaweza kwenda kuvua the whole day umetia mshipi, lakini utapata the whole day wewe upati samaki yoyote. Unakuta mvuvi anavua the whole day, lakini akirudi nyumbani anapata samaki kama kilo 1, kilo 2, wakati mafuta kama petroli zimepanda ziko juu, gharama zimekuwa ziko juu. Na shida hawa jamaa pia wakisema kwamba wao wanatoa fidia, zile fidia zao ambao wanatoa pesa ni pesa ndogo sana. Maanake utapata ile matope na ule udongo, yale michanga, ile vumbi limefinika ile coral, pengine ita take time almost 10 years ama zaidi ya 10 years. Alafu utapata hawa jamaa wametoa pengine kitu kidogo ambayo watapatiwa mvuvi pengine let's say 10,000, 20,000, 40,000. Sasa hiyo itamsaidia vipi mvuvi na ile sehemu yeye anavua imekufa kabisa kwa miaka 10 ama pengine huenda ikawa ni forever. Kwa hivyo tunaomba hili jambo lipate kuangaliwa kwa makini na wavuvi nao wapate kusaidika inshallah. Sina mengi ya kusema isipokuwa ni hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa yeyote ambaye ahitajia gari ya kukodisha aina ya Probox, basi tuko nayo, na kwa mawasiliano zaidi na maelewano utaasiliana na namba hii.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.